Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe. Leo nimewajia na pishi jipya ambalo ni kupika pilau la Kiswahili ndani ya dakika 5 tu. Kama unavyoona hapo, ninachemsha nyama yangu ambayo nitaitumia katika pilau. Utaweka mafuta katika sufuria yako, utaweka na vitunguu, hivyo ni vitunguu 4. Utachanganya vizuri mpaka pale vitunguu vyako vitakapopata rangi ya golden brown, visiungue, hakikisha. Alafu sasa kutoka hapo utaweka kitunguu saumu ulichokisaga pamoja na tangawizi mbichi ulioisaga pia, utachanganya vizuri. Alafu utaweka sasa viungo vya pilau ambavyo ni mdalasini, binzari nyembamba, iliki, karafuu na pilipili manga na pamoja na chumvi. Utachanganya vyote, alafu utachanganya vizuri pamoja na vile vitunguu saumu na tangawizi. Baada ya hapa sasa utaweka viazi vyako ambavyo hakikisha usio viive, hivyo hivyo utaweka tu, utavichanganya vizuri pamoja na huu mchanganyiko wa viungo vya pilau. Alafu utaweka na kijiko nusu tu cha chai cha pilau masala ile ya unga. Utachanganya vizuri, alafu utaweka sasa nyama zako zile ambazo ulikuwa unazichemsha. Alafu utachanganya vizuri na ule mchanganyiko wako. Baada ya hapa sasa nitaweka supu ile ya nyama, lakini kama hauna supu pia unaweza kuweka maji ya moto kama vuguvugu. Na kama hii supu haitatoshea kiasi cha mchele wako uliokuwa nao, unaweza kuongezea pia maji. Maanake baada hapo utaacha ichemke kwanza kama unavyopika wali. Kisha chemka sasa hivi kama mnavyoona, sasa ndo utaweka mchele wako. Utageuza vizuri mchele wako, alafu utafunikia. Utafunua, utakuta sasa inachemka vile, inachemka kabisa kama vile mchuzi umepungua kidogo. Sasa ndo utapunguza moto, alafu utafunikia tena. Kama ukija tena hapo ukifunua, utakuta ule mchuzi umeishilia, utageuza kidogo. Pilau langu sasa liko tayari. Pilau lako liko tayari, utakulia pamoja na kachumbari hapo pembeni nimeitengeneza ya nyanya, nimeweka na tango na kitunguu na carrots kidogo na hoho kidogo pamoja na pilau langu. Utasave vizuri tu ule pilau lako. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Mahitaji yote niliyotumia au ingredients utazikuta hapo kwenye description box below. Kama kawaida tutakutana wiki ijayo. Bye.